Mr. Champagne,
Namwona na Mr. Champagne ameingia.
Bwana, muko bien?
Soin
tuko bien.
Abi merhaba.
Bazima.
Esenyurt Sartoas.
Sijeni nini? Sijeni nini?
Evet.
Leo live ya leo itakuwa na ambiance kweli.
Yes, wadau wa Kyata Online, karibuni kwa mara nyingine.
Safi kabisa, safi kabisa. Niaje?
Salama baba, pole sana mzee wangu.
Bana nisha poa.
Naona bado kubwa barani.
Bana niko barabarani.
Ndio kuingia au kutoka, manake ni mtu wa airport mzee.
Ndio naingia.
Unaenda nyumbani kusonga ugali eh?
Naingia cha mjengoni bana.
Cha familia. Uko na nani kwa gari hapo?
Ah, niko peke yangu.
Umewakimbia masela.
Nimeshimamisha wazungu mimi nimeikaa.
Na kama huyo bibi hapo unamuonea kabisa yani.
Ah, lazima ashimame. Lazima ashimame.
Bibi lazima umpe nafasi akae bana. Au wewe ni kama kuna kijana fulani waliwahi kumuuliza darasani akamwambia mimi nikimwona mzee amesimama alafu mimi nimekaa huwa simpishi.
Ah, eh, mm,
Mwalimu akashtuka sana.
mm.
Akashangaa kwa nini huwa haumpishi? Akamwambia no, nikimpisha na mimi nitakapozeeka nitapata tabu kama yeye, kama tabu anayopata yeye, umeona? Kwa hiyo acha mimi nikae, hata nikizeeka ni zangu fresh, hata nikikosa kiti wewe haina tatizo, umeona?
Ah, eh.
Ndio hiyo wewe umeufanya sasa.
Ah, huu sio mzee. Angekuwa mzee ningempisha. Wazee tunahurumiaga, lakini hao wenye tuko miaka sawa sawa, unamwacha tu anashimama, anakisikia chuma.
Huyo namuona ni bibi hapo bana.
Eh bana, mimi hii vita niko naona ni aje kwanza, maana mimi sijaelewelewa vizuri, naona tu ni mabomu.
Ndio hivyo. Ashanti, karibu sana.
Mm.
Tamam.
Eh, alaikum salam.
Alaikum salam. Naona neti kama sio nzuri pande zako huko eh? Au vipi, unatupata vizuri sasa hivi?
Wenyewe anawasikia
Vizuri sana. Rami anauliza ameona mabomu yanarushwa rushwa Ukraina huku na huku. Kama kuna tunaweza tukawa tunafahamu kidogo hali inayoendelea ni nini chanzo, si ndio hivyo Ramio?
mabomu tena jamani, ninaogopa mabomu.
Mm, kabisa. Na ule
Ukraina kimenuka.
kimenuka sasa, rais gani njoko anawapiga? Ni Putin njoko anawapiga.
Ni Urusi ndio inapiga Ukraina.
Eh bana, ule rais anakuwaga shefu sana ule.
Yeah, na sababu zake, si unajua kila vita ina sababu.
Eh,
Wewe ulifikiri ni nini?
mimi sikujua ni chochote, mimi nilifikiri kama amewanuia bana, anataka wasikilizishe kidogo.
Sasa unamuuliza Ramio vitu ya mabomu, lakini Ramio muulize kuna vitu gani, pamba zipi zilitoka, kuna
Hamna pamba huyo
viatu vingapi?
Masudi
Ah, kirasta ametuzungurushia nywele bana, kiata ametusukuma kadreti fulani kakikonesere.
Na mimi namuuliza kwanza, lakini kiata jamani, unataka kuwa na dredi
nataka tayari ninazo hapa.
Hata iko nakuja kwetu anataka awe na mabukle. Sisi tuna mabukle ya Kisomalia bana.
Lakini Ramio mondo mmemharibu hapo mbunge, mnasi mnaweza kumfungisha nywele,
No, hii ni asili na ina historia.
Ah, lazima hiyo ina historia bana.
anaomba historia yake.
Tunafata historia sana, ndio maana tuna vitu kama hivi yani, kujitambua.
Bana na kikomo kiko. Ah, nakubali mzee, wewe unafuata mila zetu bila shaka.
Wengi wetu hatujitambui.
Naona na kikomo mkononi.
Asa kwa wale wenye tusojua hiyo historia ya kukunja unywele hivyo, unaweza ukatudokezea kidogo, yani kwa sababu mimi na kwa ukuaji labda na tamaduni zetu zamani huko ilikuwa tukiona mtu ambaye amekunja nywele hivyo, napelekea kwamba moja kwa moja huu ni mvuta bangi, ni mtundu, hana heshima, kesha shindikana, yani vitu kama hivyo.
Ndiyo. Mvuta bangi.
Jamii yetu inapoona mtu ambaye amekunja amesokota nywele hivyo, hasa mwanaume, unakuona huyu siku hizi anachoma, kitu kama hicho.
Ndiyo. Lakini akiwa na pesa anakuwa hachomi, hawi mvuta bangi,
Anakuwa chome
Sisi
anaheshimika.
na anaheshimika vizuri sana.
ndo nauliza wewe ambao umesema ni tamaduni, labda uweze kunaambia ni kukueleza.
Hii kuna vitu vingi vimefungamana.
Ndo mara ya kwanza nasikia kama ni tamaduni.
Ya, ni tamaduni kwa sababu labda hatukuwa na utamaduni tena wa kuuliza, hatupendi kuuliza au tumeziwiliwa kuuliza kwa nini hawa watu wana nywele za hivi, kwa nini hawa watu wako hivi. Hii tabia hatuna kwenye jamii yetu.
Mhm.
Mm.
Nikirudi miaka ya sio mbali sana, msishtuki, ya 2000 mpaka 2006 au na tano, kulikuwepo mfanyakazi
Mm.
Nasikia ukiweka hereni utapendeza sana bana.
mmoja kwenye
Ngoja tusikie anavyofafanua Rami. Kuna nini?
kwetu hatuna utamaduni wa hereni kwetu
Mm.
Umesema mwaka 2006 ilikuwaje?
wanaume. Mwaka 2000 mpaka 2005 kuna mfanyakazi mmoja katika ubalozi wa Marekani Bujumbura,
Mm.
alikuwa na dredi,
Mhm.
lakini kila sehemu alipokuwa akienda walikuwa wanamheshimu.
Oh, sababu alikuwa anafanya kazi kwenye ubalozi. Maybe.
Kwa sababu alikuwa anafanya kazi ubalozini, tena ubalozi wa Marekani, alikuwa anaheshimika, alikuwa anaonekana
Mhm.
Mm.
kama mtu wa hadhi ya juu licha ya kuwa na nywele hizo za dredi.
Mhm.
Hawakuwa wanamchukulia kama mvuta bangi kama tunavyozoea kusema wavuta bangi, umeona?
Mm.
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 Kwa sababu alikuwa anafanya kazi sehemu nzuri na alikuwa na pesa, anaendesha gari, huyo hakuwa mvuta bangi. Lakini ukiwa hauendeshi gari, hauna gari, una hizo nywele, utaitwa moja kwa moja mvuta bangi, au labda haujui hata kwa nini nywele zako ziko hivyo, moja kwa moja utaitwa mvuta bangi.
Maanake hapa kama ni unazungumza ya kwamba mtu ambaye akiwa na hizo nywele alafu ni
Ana uwezo,
ana uwezo, anaonekana yupo sahihi, si ndio?
ndio.
Maanake hapa anaonekana sahihi, iko right, lakini ukiwa huna kipato ndio unaonekana ya kwamba we mvuta bangi, we umeshindikana.
Ndio. Ndio. Na nyingine hizi na zile mnazoweka produit, mnasemaje? Rami ndo ameniuliza hii. Nimjibu kwa swali hizi au niweke produit
Kwa mwanaume
Afadhali hizo kuliko produit.
kwa mwanaume?
Produit ni mbaya, inaunguza nywele.
Ndio.
Produit sio nzuri, afadhali hizo.
Au okay, alafu perike wanazovaa kina dada Ashanti,
mimi sivai jamani,
Na mwanaume utavaa perike, si utaitwa shoga.
nyie kwa ujumla kina dada zetu akina Ashanti,
kuvaa ni urembo, maanake katika ule urembo wa mwanamke. Unajua wanawake tena kuna vitu vingi sana vya kutuweka lituwe. Nasema kwa ujumla, kwa sababu mimi huwa siweki perike wala siweki dawa kwenye nywele zangu.
Mm.
Unaonekana kivingine kabisa miongoni mwa wanawake, lakini nywele zako nafikiri sio kama zetu. Kuna produit umeweka, umedefrize tuseme hivyo,
Sio huwa nasuka.
unasuka eh?
Ah, zake ni naturel manake.
Huyu ni asilia, huyu bado yupo upande wetu. Kwa hiyo hapa natetea upande wa asili.
Ana
Upande
na sisi tunasuka, na sisi tunasuka.
wa asili producer wanaweka kulainisha nywele katika swala ya urembo wa wanawake, kule kuvaa mawigi. Tukienda zamani huko enzi huko, sikuwahi, niliwahi kusimuliwa na bibi yangu alamweke pema ya kwamba
Amin.
Amin.
ndicho walikuwa hakuna ile mambo sijui ya produit waweke kichwani, walikuwa na tamaduni ya kuchukua,
Hii treni ina fujo hii.
walikuwa na
Rami, unaweza kuzima kidogo sauti, alafu kitaka kuongea ndo utawasha mikro.
Subiri nizime.
Ndio walikuwa nakuambieni.
Mhm.
na vile vichano vyao vya asili wanaweka kwenye moto, kuni zile wanaweka kwenye vile vichanuo wanalaza nywele na kwa hiyo mambo yanakuwa ndo pakaja mambo
Ndio. Lakini yeah. Kweli walifanya hivyo na wengine mpaka kutumia pasi walikuwa wanatumia. Haujazima mikro Rami samani.
nadhani ni hao kwenye meso.
Umeona sasa, na wengine walikuwa wanatumia hata pasi za mkaa, zile pasi inawekwa mkaa alafu mtu anapitisha kichwani kwenye nywele, ndiyo ya pasi ile wap, nywele zikae vizuri.
Oh.
Mpaka ikaja hii miaka ya 50 60, ndio watu wakagundua Zazuu.
Eh. Mm.
Nafikiri unaikumbuka Zazuu,
Oh yeah, Zazu.
umefurahi eh?
Zazu walikuwa na Buyenzi, barabara ya 9 ya 10. Kule chini watu walianza mambo ya Zazu.
Yani
Kama sijakosea ni barabara ya 9 kule chini au ya 10. Yes, kama sijasahau. Ndio
hapo ulikuwa bado mtoto nafikiri kipindi hicho.
nilikuwa mdogo.
Kamasi mpaka hapa hivi
What acha wewe uliniona?
haikuwepo hiyo hiyo, si kawaida.
Ndio watu walikuwa naenda kutonda kule wanaweka Zazu. Yaani kuna watu na Zazu wewe.
Umeona eh? Ya zina wengine zinawang'oa nywele, umeona
Kuna kipindi watu walikuwa wanapakwa wanasikia ukienda kwenye kuosha nywele zinaondoka na nywele zako. Oh my.
ya hayo yote watu hatukutaka kujiuliza kwa nini mambo hayo yalikuwepo. Ni sekel, Wafaransa wanasema ni mabaki ya ukoloni,
Ah.
Mm.
ya mabaki ya ukoloni, kwa sababu historia ya nywele hizi za asili ina histori ndefu sana, kwa maana kipindi hicho cha ukoloni Waafrika walitaka wafanane na wametre, niseme hivyo, waliokuwa wakiwamiliki. Yani kwa kuwapenda, mtu anataka mpaka na yeye awe kama mzungu, aunguze nywele zake, ana nywele kama mzungu, ili yule mzungu anayemmiliki ampende, amwone kama vile kawa kama yeye, umeone.
Mm. Mm.
Lakini walivyofanya hivyo wakawa kama vile wanapendwa,
Hivyo vitu.
ikabadilika mpaka wakapigwa marufuku, msiwi tena mnaweka nywele hivyo, anzeni kujifunika nywele, zifunikeni vitambaa vile. Unaona vitambaa vile kama vya Kinigeria, unaona Nigeria wanavyovaa.
Kichwani. Mm.
Ukiangalia picha za zamani za wanawake wa Kiafrika wanakuwa na vitambaa fulani hivi Marekani huko
Mm. Mm. Hivi tunaona mama zetu njoo anavifunga.
wakawa wanavaa vitambaa vile, lakini vitambaa hivyo tena vikazidi kuwashtua wazungu wakiona wamama wa Kiafrika wanawake wamevaa wamejifunga vitambaa vile kichwani, yani wanakuwa na urembo mwingine wa zaidi ambao unazidi kuwavutia.
Mm.
Mm.
Yani samahani hapa kidogo nimejichanganya. Mwanzo ilikuwa ni hizi afro, wazungu walikuwa wanazipenda afro, nywele hizi za Kiafrika za wanawake walikuwa wanazipenda, wanapenda kuzishika. Ni sasa wake zao wakawa wakapatwa na wivu mpaka wakawapiga marufuku, hapana, mwanamke haruhusiwi kuwa na nywele zake wazi,
Afro. Awe anazifunga.
ya awe anazifunga hivyo, umeona
Kichwani.
ya mpaka ikafikia hatua nyingine mwanamke haruhusiwi kufanya kwenda ofisini kufanya kazi kama ana nywele kama hizi, anatakiwa avae perike au awe ameweka amepaka hizo produit, awe na nywele za singa tunasema hivyo.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo nywele historia yake ni ndefu sana, ukishaifahamu utaona ah, kumbe kila mtu anatakiwa awe na apende asili yake yani.
Sasa kwa nini anakunja nywele hapo nikone na Ramio niwauliza.
Labda umuulize kwanza Ramio, mimi nitakujibu. Ramio, kwa nini?
Mi napendaga kuzikunja tu.
Huyu anapenda tu kuzikunja.
Nafurahiaga zikiwa hivi, sifurahiagi kuchanua.
Okay.
Yani labda hana muda huyu.
Ah, niko na muda tena muda mwingi sana wa kusuka sana wa kuchanua, lakini sipendagi. Hapa juzi juzi nilikuwa nimejitahidi nikasema acha nisuke nione gisi vinakuwaga.
Okay, mimi
La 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 la.
akupendeze kichwa kibaya.
Kichwa kilivurugika. Nilipita na vitoa. Yaani kuna gisi nilikuwa nasikia nywele zangu kama zinataka zibanduke.
Umeona.
Ya wanawake.
Unaona,
Mm.
nilisuka kabisa.
Na picha ukaweka
Ah, nilichukua tu video lakini nilifanya nayo siku tano sita, nikaona kama vinanivuruga, nikapita naamua kuibandua. Kichwa kilikuwa kinaniuma.
karudi huko huko. Mm.
Ah, nikata na rudi zangu kumabukle yangu.
Kwa hiyo na hiyo ni mwanaume
Mm.
Bukle safi. Nakuwa na kibroso na kila siku nakuweka na shampoo mkichwa.
ya, nimemuuliza Amimu na hiyo ni tamaduni.
Yangu no, hiyo ya Ramio ni kujipendezesha, sidhani kama ni utamaduni.
Ah, mimi ni kujipendezesha tu, sababu sometimes nakuwa nazichanua.
Unaona yangu inaenda zaidi kitamaduni.
Oh.
Mtu wa entertainment nafikiri unamwona Jay-Z mme wa Beyonce kwa sasa, unamwona ikoje?
Ile afro yake
Muone, mwangalie vizuri, hana afro.
iko na vinywele vimebana banana kihivi yani. Kama kimoja kimoja hivi kama dreads vile.
Ya dread zile ina maana kubwa sana ile, umeona, kwa sababu ukiangalia track zake mbili za mwisho zinaongea sana.
Mm.
Ya kuna moja ameshirikiana na mke wake
Mm.
hiyo ukiangalia utaona aliimba na ameshirikiana na mama fulani hivi wa Mali, Umu Sangare.
Mm.
Ipo Kiafrika zaidi.
Huyo Maliene.
Ya, ni ngoma video yake ukiangalia kabisa hivi nafikiri kuielewa inaweza ikawa ngumu kwako, lakini ukiangalia utaona kuna kitu fulani sio kawaida cha Black American kuwa na kitu kama hicho.
Mm.
Na kabla ya hiyo kuna nyingine ambayo walitoa pamoja, walikuwa na wale wana kama ni wana falsafa, picha za zamani za kizungu zile kwenye musée za kizungu. Kwa hiyo huku anakumbusha kuna musée za kizungu, vile vile kuna musée za Kiafrika, hizi hapa msizisahau.
Mm. Za Kiafrika.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo usisahau asili.
Mm.
Tunaongea nini? Biashanti unasemaje?
Salama. Mi si jambo, na nyie wazima.
Vipi na huko kwenu upepo ungaliki unawasukuma au ni huko ma UK tu?
Hebu hapa kwetu ilikuwa ni siku mbili hivyo, ilikuwa wiki jana.
Mm. Na sisi leo siku ya mm.
Na kibaridi sana naona.
Unasema na kibaridi.
Naona umevyojifunika hapo utafikiri unasubiri boti la kwenda Kagunga.
Kuna baridi.
Mm.
Pole sana.
Mvua inanyesha.
Sisi leo siku ya pili mvua ikatiki.
Na hapa kwetu kuna mvua, kuna kibaridi ndio maana nimejifunika.
Mvua ya kawaida hiyo.
Mvua ya kawaida tu inanyesha.
Sawa sawa. Nimeona siku nyingi sisikii masauti ya watu live hapa. Nikaona acha niingie.
Ya, mimi peke siku nyingi siingie live. Juzi ndio nilibibu dakika 3.
Alafu wewe ulikuwa unapanga viatu bana.
Ah. Ile video ya zamani na mwezi kwa sijaiposti.
Ina mwezi eh? Yaani hivi vimeshaongezeka ni zaidi.
Mm.
Kwani kwa mwezi unanunua viatu pea ngapi?
Anishaongeza viwili, nimeongeza viwili tu.
Yaani huu mwezi leo tarehe 24 umeshanunua pea mbili. Huu hukununua maana yake.
La, yani sipangiliaki. Ah, sipangiliaki. Nikiona kitu kizuri tu nachukua.
Aksarai hiyo.
Ya Aksaray na Beyazid. Unajua tena uwanja wetu.
Vizuri sana. Yeah, kiwanja hicho.
Kiatu kikitoka tukikifurahia tunakichukua tu.
Kuna naona mnazungumza, acha nilete mada kidogo tujadili.
Kawaida ndio mazungumzo hayo.
Mm.
Nilete mada swali na kuhusu mahusiano. Unajua mimi niko
Bwana Rami anatutesa kabisa.
Rami.
Basi ni mimi ni hii metro. Nafika lakini nafika.
Umefika eh? Beiluk du Zoo.
Nafika.
Unakaa dakika 45 umekaa mzee.
Nimekaa mzee.
Safi sana kudumisha utamaduni. Asante sana Masudi. Nyote mnaotusalimia, asanteni sana, tunakupendeni sana pamoja. Ali Liverpool, mambo vipi?
Mr. Ina
Karibu sana. Mbona hajashuka huyu? Zima kwanza mic.
Ah, ndio nashuka.
Eh?
Imekataa kuzimika ila nafika.
Unatumia simu gani hiyo mzee? Pole sana.
Ah, hii hapa ni ile Android, iPhone haiwezi ukasikia makelele. Ni ile Android yangu, ile Tecno Camon 19 18 18.
Hizo simu zako ikinjl matatizo kabisa yani. Second hand hizo.
Mm. Ah, ni hizi ni hii Tecno mpya zimetoka hapa juzi ndio nimetumana Burundi.
Umesema mada mahusiano inasemaje?
Burundi.
Tuletee hiyo mada tusikie.
Kwenye mahusiano,
Ndiyo.
katika mahusiano, kati ya mvulana na msichana,
Ndiyo.
hasa naenda na wakati ambao tulionao kwa hivi sasa.
Ndiyo.
Mm.
Wanaume, malalamiko mengi ya sasa hivi ya wanaume yanakuja kwamba wanawake wanapenda pesa.
Ndiyo.
Mhm.
Ya kwamba wanawake kwa sasa ni wanawake ambao wana asilimia kubwa wanawake wanapenda pesa. Yaani mtu anajua kwamba nakwenda kwa mwanamke,
Mm.
Kwa mwanaume.
mwanamume, yeye akilini mwake anajua kabisa na natoka na kwenda kumtokea huyu msichana, aidha kuwa katika mahusiano na huyu mwanamke, lakini akilini mwake moja kwa moja kumekaa jambo pesa, kwamba wanawake wanapenda pesa.
Ndio.
Na vile vile mwanamke na yeye anatumia njia moja kusema kwamba kwa huyu mwanamume huyu ambaye amekuja, chochote alichokifuata kwangu mimi zaidi ya
Mm. Nafata pesa. Kwa pesa.
Ndio.
kunipakua, yani kuniona mimi tu, yani amefuata kuenjoy na mimi tu, na hakuna mapenzi ya dhati.
Ndio.
Kwa hiyo hili ndo mada ambayo nimeona niweke hapa kati tuweze kujadili, kuulizia mada na mimi huwa za mahusiano, za mapenzi
Aha.
ya kwa hiyo hapa kati hii, kwa mtazamo wenu nyinyi wako Amimu, Ramio, mnaweza kulifafanuaje?
Na wote wanaotusikiliza, wanaotufuatilia kwenye mtandao hapo.
Sababu ni kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa upande wake.
Lakini ya
Je, wanaamini ya kwamba mwanaume anayekuja katika maisha yako amekuja kwa lengo limoja tu, kuja kuenjoy tu na wewe, kukuona wewe tu, kuenjoy na wewe, au amekuja na mapenzi ya dhati na malengo na wewe? Na kwa mwanamume unapoweza kutoka kwenda umemuona msichana labda mpaka mmefikia kuanzisha mahusiano yenu nyinyi wawili, je, umeenda kwa huyu msichana ni kwa lengo la kuenjoy na yeye, aidha una lengo lako? Na wewe mwanamke huko huyu mwanaume mpaka umefikia kumkubalia, je, unaamini ya kwamba umekwenda kwake kumchuna tu upate kile kipato chako, au una malengo ya kuchuna kufikia malengo yako wewe na ukatishe naye mahusiano? Ni vitu viwili ambavyo viko na ukitizama vina maswali mengi sana kwa jamii. Kuna watu wengi sana mpaka imekuwa sana na lizito kwa sasa hivi kuyajua mapenzi ya kweli yanapatikanaje, kuweza kujua kwamba huyo mtu ambaye niko naye ni mtu wangu kweli, yani huyo hapa mimi na yeye tuna malengo fulani.
Ndio.
Na kwa mwanamke vile vile imekuwa kwamba huyu mwanaume ambaye niko naye ni mwanaume wangu kweli au
Ndio.
Yeah, ni kweli pande zote mbili
ndio.
No.
inawezekana.
Mr. Champagne,
Namwona na Mr. Champagne ameingia soin
Bwana, mko bien?
tuko bien.
Abi merhaba. Esenyurt Startoas.
bazima.
Sije ni nini? Sije ni nini?
Evet.
Leo live ya leo itakuwa na ambiance kweli. Sije ni nini?
Yani
Sije tuko tuna mwanaume na
Asante arudilie.
ne varsa o. Fazlası yok.
Ya
Biz meselelere bakıyoruz, mücadelelere bakıyoruz.
mwanamke ya siku hizi
Kwa tunaongelea kuhusu mapenzi.
Ama
wanawake wanapenda
mapenzi, sije ya bien kweli. Mimi napenda sije ya mapenzi Mungu wewe. Ambiance ni wengine.
adamın bir de zamanında var. Tüccar, adam varlıklı.
Oh, badada.
Adamın
kwa jua
Na wakaka.
ses,
dada wanajua kama vile wakaka wanakuja kuspendi na
Asante mfafanulie.
imkanı arka
niko na mfafanulia.
Usta mı?
Evet.
Okey, tamam, problem. Ondan sonra
Simu zenu wote mmeondoka, mimi ndo nimebaki, intaneti zenu nyote zinasumbua.
o adamlar tabii alışmamış, işçilik yapmamış adam.
Eba na intaneti basi mimi niko kwenye teksi.
Veya şey yapıyor, ezik müzik işte geliyor, temizler neyse.
Tumerudi sote.
Temizleme
Hata
Internet yangu.
Tumerudi. Amekuelewa
Internet yangu mimi mtanisamea, internet yangu inanisumbua.
Mr. Champagne amekuelewa.
Neyse işte değil, tabii pis iş kimse şey adam
Mr. Champagne niseme namsumbua.
sen gelirsen bir gelir. Götürüyor neyse.
Ala, lakini mada yenye umeleta kuhusu mapenzi.
Bunu temiz temizliyor taşlarla.
Normalement hii karne ambayo tumefika
Bir tane falan işte değil nefes.
Amimu
mwana,
İşte geldi bak.
nafanya hivyo afu nirudishe sawa sasa hivi.
Adam da bunu
mimi unanisikia lakini?
dünya bak anlamıyor.
Naona
Adam öyle
Mr. Champagne ndo alikuwa na matatizo.
yemek hazırlar misafirler.
Mimi unanisikia lakini?
Yemek falan hazırlar. Adamın işi bitti. Adama diyor ki çocuklar yemek yap. Gel yemeğini ye, parayı da al git. Adam mahcup bir şekilde neyse oturuyor diyor ki ya yanlış anlama. Seni gördü, içeri yüzü, sen işçi değilsin yani.
Nerede səliqən var? Deyir ki, mənim davam bu.
Naona internet zimewazungumza nao. Ashanti amerejea. Nafikiri kulikuwa na matatizo kidogo ya mtandao.
Mimi nilikuwa hii siwezi kusoma comments. I don't know why. Insta yangu kuna muda inakataa nisome comment. Kwa hiyo mada ndio hiyo ambayo nimekuja kuleta hapo Amimu. Nadhani hivi unanisikia. Na Amimu na kuna mtu kuna comment natafuta mtu kai. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho nimekuwa nataka
Matatizo ya Ukraine yametufikia.
tujadili sababu ni kitu chenye kila uliza siku hizi utamjuaje na mapenzi kama huu mwanamke ana mapenzi ya dhati na wewe Amimu, nawe connection yako inakusumbua. Alafu na mimi tena vile vile hapa kusoma kwa shida. Unanisikia hivi Amimu?
Hiyo labda ni internet kwa siku ya leo, ila tutajaribu tu, tutazungumza siku
Mimi hivi nakusikia.
vizuri sana. Naam.
Kwa hiyo ndo sijui una lipi la kuweza kuzungumzia hapo kati kwa ile lenye nimekuja kuzungumza.
Naona pande zote mbili ni kweli, kuna mfata mwanamke ana pesa yake, anaweza kuwa kweli anampenda bila kutaka kumtumia, lakini anatumia uwezo wake ili kumvutia ule mwanamke. Anampenda na anatumia uwezo wake kumvutia ule mwanamke. Na kuna mwanaume mwingine hampendi, ila anatumia uwezo wake kumvutia ule mwanamke.
Kumpata.
Ehe, hampendi lakini hivyo. Na upande wa mwanamke ni kama hivyo hivyo, mke hakupendi, ila kutokana na uwezo ulionao anakukubali tu, anakuonyesha kama kakupenda, lakini hakupendi, anafuata kile ulichonacho. Akishakichukua muda wote anaweza kaondoka. Na mwingine anakupenda
Sauti imeondoka ya kwako.
kweli. Unanisikia? Internet imetu
Internet yako inakusumbua mimi.
wapi kuna tatizo? Yeah.